Unajua mimi ni miongoni mwa mashabiki wa Simba ambao niliamini Leonardo ni comedian smart sana Tanzania. Yaani ana weledi mkubwa na kaja kuleta challenge na mapinduzi katika tasnia ya macomedian Tanzania. Kumbe mwanangu huyu ndio mjinga kuliko wote. Sasa kwa ujinga wake kashapoteza watu zaidi ya 100,000 ndani ya masaa. Yaani haijafika siku masaa 24, ndani ya masaa kashapoteza watu 100,000. Alafu wasanii nyinyi tuambieni. Mnajua Simba ndio washabiki wake wapo active katika mitandao. Yaani hicho kama mnamkijui, Simba ndio ina washabiki active kwenye mitandao kuliko wao Yanga. Yanga hawana chochote, ndio maana mpaka leo tunawafunika katika platform zote za mitandao. Sio Instagram, sio sijui Facebook, sio sijui wapi. Sisi ndio wakali wa hizi kazi. Alafu kwa kosa alilofanya yule mchekeshaji, moja kwa moja mnabidi mlaumiwe nyinyi Yanga. Mtaonekana ni taasisi ya kijinga na ya kizembe. Mfano Simba katika tamasha letu sisi, sio msemaji, sio ma DJ, sio watumbuizaji, sio viongozi, hawajasubutu kabisa kuwazungumzia Yanga wala kuharibu brand zenu, kwa sababu sisi ni weledi, tunaelewa. Sisi tuna watu wengi katika mitandao wanatufuatilia. Kwa nini tuwape mileage nyinyi? Sasa nyinyi kwa ujinga eti mnakubali mtu anakuja kuharibu taasisi ya brand ya watu wengine kwa sababu ya kuchekesha tu. Alafu zile show sio za wachekeshaji, ndio maana hata sisi tuliwahi kumleta Mkojani lakini alikuja kuimba tu, sio kuchekesha. Zile show sio za wachekeshaji, ni wana music. Ndio maana mpaka leo, yani na maana kifupi walikamia kuanzia wachekeshaji, wana muziki ili wamfunike Mbosso. Lakini walifeli. Sasa wana Yanga mnakuwa hamna uweledi. Yani sisi tunabidi tuwaambie na tunawapa onyo, hilo mlichofanya sio, na muombe radhi. La sivyo hatakuja kuamini macho yake. Hao waliopungua 100,000 ndani ya masaa ni wanasimba wale ambao sisi tulimsikia na tuliona. Lakini kuna wanasimba wengine hawajajua nini kinachoendelea. Watakuja kumunfollow hatuamini macho yake. Usikute wanasimba ndio wamemfollow yeye huyo. Sisi Simba huo tuko serious na mambo yetu. Ndio maana hatutaki kumbrand mtu. Ila anachokifanya hicho tumeumia sisi kama wanasimba. Alafu ni ujinga mnafanya. Kwanza mnaishusha hadhi klabu yenu, inaonekana kuwa haina waeledi ndani ya klabu. Leonardo, yani Leonardo nimekuvua vyeo kabisa. Kumbe akina Ankozala, akina Okra, akina Kapoza, akina Side Mnyamwezi, wakina Simba, wakina nani Stani Bakora na wengine akina Mkojani ni bora kuliko wewe rafiki yangu. Yani umetuangusha. Kwanza tuamini kwamba umefanya wewe ujinga. Yaani Yanga show nzima inamzungumzia Simba. Sisi wala hatuwezi kuchanganya habari zenu kwenye shughuli yetu. Kwanza ni haramu, hatuwezi kufanya kitu kama hicho. Sasa wana Simba, kama mnampenda huyo mtu, mwanfollow mwe mnaendelea kufuata vitu vyake tu, kwa sababu tunaandika jina tu, ila kupata faida kuwa na watu wengi. Sisi tumeshaamua, mimi mmoja hapo nishakanyaga kanyaga, nimefuta, yani kama kutiki ni kwake mimi nimetiki na afu nikakanseli. Nishamtoa katika orodha ya watu ambao mimi nakubali. Yani nilikuwa namkubali kinoma. Mimi nilikuwa najua Leonardo mwanangu bonge la best, yani kwamba huyu mwamba huyu Tanzania akaja kufanya, kwa sababu hata kimataifa huyu anatoboa, lakini kumbe ni mpuuzi kiasi hichi. Brand za watu unaharibu kwa ujinga tu. Ah.